Karibu tuiangazie nyota ya Ng'ombe dhidi ya nyota ya Kaa. Uhusiano wa moyo mzito na moyo mnyenyekevu, utulivu na hisia zinazoungana. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Ng'ombe na Kaa ni kati ya mchanganyiko wa nyota zinazofanana kiundani, lakini pia zina tofauti zinazoweza kuleta mvuto wa kipekee au changamoto ya kihisia. Wote wawili ni wana elementi ya kutuliza. Ng'ombe ni mwenye asili ya udongo, ni mkweli, mwekezaji na anayependa uhalisia. Kaa mwenye asili ya maji ni mwenye hisia kali, mlinzi wa familia na mnyenyekevu. Wanapokutana ni kama bustani inapopata mvua ya kutosha. Penzi linachanua, lakini pia linaweza kufurika ikiwa halitadhibitiwa vizuri. Tuangazie katika mapenzi. Ng'ombe katika mapenzi ni mwenye kujitoa kweli, wa polepole, lakini anajenga msingi imara wa mapenzi. Kaa ni mpenzi wa kimhemko anayependa kupendwa kwa vitendo na kuonyeshwa upendo kila siku. Wakiwa kwenye uhusiano, Ng'ombe humfanya Kaa ajisikie salama, hasa kifedha na kihisia. Kaa humwonyesha Ng'ombe upendo wa karibu, wa kipekee, wenye huruma ya dhati. Changamoto: Ng'ombe si mrahisi kuonyesha hisia kwa maneno, jambo ambalo linaweza kumchanganya Kaa. Kaa anapovurugika kihisia huingia ndani kwake na kuwa mgumu kueleweka, jambo ambalo linaweza kumchosha Ng'ombe. Wanapojifunza lugha ya mapenzi ya kila mmoja, wanaweza kujenga familia yenye uthabiti na huruma ya kweli. Tuangazie kazi na biashara. Ng'ombe ni mtaalamu wa kupanga, kufanya kazi kwa bidii na kufuatilia mafanikio ya muda mrefu. Kaa na moyo wa kusaidia, uongozi wa kimya kimya na huwa na intuition nzuri kwenye biashara za watu au familia. Wakiwa pamoja kazini, Ng'ombe huleta nidhamu, usimamizi wa fedha na ufuatiliaji. Kaa huleta utu, usikivu wa watu na roho ya timu. Changamoto huja pale Kaa anapoacha hisia zimtawale katika maamuzi ya kitaalamu. Ng'ombe anapokuwa mgumu kubadilika na kushindwa kuelewa hisia zinazomzunguka. Huu ni ushirikiano wenye mafanikio kama kutakuwa na mawasiliano ya wazi na uaminifu wa pamoja. Tuangazie afya na maisha. Ng'ombe ni mpenzi wa vyakula vizuri, muziki, mapumziko na maisha ya kifamilia yenye ratiba tulivu. Kaa pia hupenda kukaa nyumbani, kupika au kuwa na familia karibu. Maisha ya ndani yana nafasi ya kipekee kwake. Katika maisha, wote wawili ni watu wa kupenda nyumba kuwa mahali pa amani. Kaa hupendelea kutunza kihisia, Ng'ombe hutunza kimwili. Changamoto: kupenda sana kuwa ndani kunaweza kufanya wawili hawa wakose changamoto mpya au maisha ya kijamii yenye afya. Pia wanaweza kuingia kwenye hali ya kusahau dunia na kupoteza motisha. Huu ni muunganiko wa kupendeza sana kwa maisha ya familia na nyumbani. Tuangazie tabia na changamoto. Ng'ombe ni mwenye msimamo, mnyenyekevu, lakini mkaidi anapoamua jambo. Kaa ni mwenye huruma, lakini anaweza kubadilika kihisia bila onyo. Kwenye tabia za pamoja, wote ni watu wa kujali, wenye upole kwa wanaowapenda. Kaa humtia Ng'ombe moyo na Ng'ombe humtia Kaa nguvu ya kujiamini. Changamoto: Kaa akihisi kupuuzwa, hujifungia na kuwa mwenye huzuni. Ng'ombe akiona hali hiyo, badala ya kuzungumza, huamua kuendelea na shughuli zake bila kujali, jambo linalozidisha mpasuko. Wanapojifunza kusema wazi hisia zao na kuepuka kimya kirefu, huu ni uhusiano wa muda mrefu. Ng'ombe na Kaa wana nafasi nzuri sana ya kuwa mchoro wa upendo wa kweli, penzi la ndani lisilohitaji kupigiwa kelele. Ni watu wanaopenda familia, usalama na maisha ya kutulia. Ikiwa watakubaliana jinsi ya kuwasiliana vyema, wanaweza kuunda uhusiano wa mfano. Ni kama ng'ombe anayelima shamba kwa utulivu na kaa analinyunyizia kwa upole maji yenye baraka. Je, wewe ni nyota ya ng'ombe au ni kaa? Umeshawahi kupenda upande mwingine na ilikuwaje? Fuatilia mfululizo wetu wa nyota, tukichambua nyota mbili kwa kila upande kwa kina na mvuto. Usisahau kusubscribe, Kulike na kushare video hii. Nyota zako zina mengi ya kukuambia kuliko unavyozani. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.